Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, Sadifa Juma Hamisi, alipokuwa akitembelea kamati ya skuli ya Kijini na kukosa ushiriki wa wajumbe wote wa kamati hiyo katika mkutano huo na kuiagiza kamati hiyo kufika ofisini kwake.
Sasa unafikiri kwa staili hiyo walimu watafanya nini? Watapasisha kweli? Tuzungumze ukweli. Kwa staili hii.
Haiwezekani. Hakuna mashirikiano.
Kwa sababu mambo ya elimu haya yanataka mashirikiano ya maeneo kama matatu hivi. Wazee, wanafunzi wenyewe, walimu, viongozi. Umeelewa vizuri? Yanahitaji mashirikiano ya hayo maeneo. Sasa eneo moja linawajibika, walimu wanawajibika, lakini wazee wenyewe hawawajibiki. Unafikiri? Ndio maana mtoto anakuja shule hapa, akifika nyumbani nini madaftari kayatupa juu ya dari au kwenye njia mpaka kesho kutwa.
Chanja
Haulizi chochote. Ndio haya.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli ya Kijini Ulimwengu Mkadam Makame ameelezea kusikitishwa kwake na wajumbe wake kushindwa kufika katika mkutano huo. Amesema kuwa ni kawaida kwa kijiji cha Kijini hata wazazi wanapoitwa katika vikao vya maendeleo ya skuli wanashindwa kuhudhuria na kupelekea wanafunzi kupata matokeo mabaya kila mwaka kwa kukosa ushirikiano wa wazazi na walimu wa skuli hiyo.
Mahudhurio kwa kweli ya kamati ni madogo, na hata ukiita wazazi wenyewe na mahudhurio yao ni madogo. Mfano naita wanafunzi wazee, wanafunzi 100, usitegemee kwamba utapata 100%, huwezi kupata 100% wala 50%, pengine 30% au 20% ya wazee ndio watakao kuja kusikiliza mwalimu mkuu anasemaje au kuna tatizo gani.
Naye afisa elimu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, Maalim Juma Mwadini Abdallah, ameziomba kamati za skuli kushirikiana na walimu ili kuleta maendeleo mazuri na kuwaomba wajumbe wa kamati kutatua matatizo ya wanafunzi.
Tunaomba, maana yake tunasisitiza na tunawanasihi kwamba kamati iweze kuwa mstari wa mbele katika kushajihisha na kuwa uimara katika kuendeleza au kuleta maendeleo ya kielimu. Bila kamati, bila usimamizi wa kamati, bila kuwa uimara wa kamati, maendeleo ya Kijini au maendeleo ya wanafunzi hayatapatikana. Na ndio tunaona kwamba kutokana na mazingira fulani kutokuwa na uimara katika kamati ya Kijini, tunaona kwamba hata mwaka huu pia imekuwa ni miongoni mwa skuli za mwisho.
Kwa upande wake, liwali mkuu wa skuli ya Kijini Husna Ali Makame ameelezea kusikitishwa kwake na uongozi wa skuli yao kushindwa kufika katika mkutano huo, kwani kunarejesha nyuma malengo yao waliojiwekea, na kuwaomba wazazi na walezi kuwapa mashirikiano walimu ili waweze kutimiza malengo yao na kuondoa aibu ya matokeo mabaya ya kidato cha nne kila mwaka.
Wazee wetu wameitwa wakuu wa kamati lakini hawakufika. Kwa hiyo mimi leo sikujisikia vizuri kwa sababu skuli za wenzetu wazee na kamati na walimu wana ushirikiano. Kwa hiyo skuli yetu hatuna ushirikiano kivile kushikamana walimu na wazee.
Harith Subait, ZCTV Habari.